Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amefanya ibada ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, huku wageni mbalimbali wakihudhuria katika shughuli hiyo, ambapo Nabii Mkuu amesema kwamba anakumbuka siku yake ya kuzaliwa na anamshukuru Mungu kwa kuwa amefanikiwa kuisaidia jamii ikiwemo kutoa mitaji kwa vijana na wanawake, wazee na rika mbalimbali, ambapo mpaka kufikia mwaka 2023 amekwisha kutumia kiasi cha fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya kugusa jamii katika kutoa mitaji, kugawa pikipiki, bajaji, vifaa vya studio kwa wasanii, mitaji kwa ajili ya wafanyabiashara soko la Samunge lililopo jijini Arusha na wengine wengi.
Mimi nawaambia kuishi kwingi ni kuona mengi. Imekuchukua siku ngapi kutengeneza? Mwezi mzima.
Kichwa kwenye nani inahitaji taaluma. Mimi nilisomea mambo ya anatomy and physiology kwenye sculpting. Nilisomeshwa na wazungu nikasema
Ulisomeshwa na wazungu.
nimemtengeneza baba wa taifa, kuna sanaa yake iko kule Butiama, nyingine baba wa taifa.
Baba, ulitengeneza ile sanamu yake ambayo iko pale Butiama au ni ipi?
Yeah, iko Butiama ndio kile. No. Iko yenyewe ambayo ni copyright ya baba mwenyewe wa taifa, ambayo kila akiendaga kule ananipigiaga simu ya kunipongeza.
Oh.
Nyingine ni ya Mkapa, ilitakiwa niweke Dodoma, lakini nilitoa kwenye, iko kwenye model. Baadaye tutafanya discussion kwa ajili ya kutengeneza monument ya Mkapa na baadhi ya viongozi wengine wa kitaifa.
Ndio.
Nikasema baba pia asikose katika hii chance, awepo pia, na fikiria pia hata siku za mbeleni.
Bwana nakuzawadia zawadi ambayo utatumiwa wiki hii.
Asante baba, nashukuru.
Sitaki kusema mbele ya watu.
Asante baba, nashukuru.
Nawazawadia zawadi. Sitaki kusema, ni zawadi nzuri, ila sitaki kusema mbele ya watu.
Asante baba.
Yeah. Asanteni sana. Kwa
Ningekuwa na uwezo baba, na tumaini nitengeneze hata zile za chuma tunaita bronze. Mimi ni mtaalamu kwenye hiyo fani. Yaani mimi ni ile chuma ni bronze.
kutengeneza za chuma.
Ninayozungumzia sio hii tena, ni bronze.
Oh.
Bronze ndio tunatengeneza monumental sculpture. Inakuwa ndefu kama ile Askari Monument ya Dodoma. Mimi ni mtaalamu kwenye uwanja huo. Ndio nilikuwa naumiza kichwa nasema kuna kipindi nahitaji nifanye kazi ya namna hiyo.
Kwani inakushinda inatakiwa nini?
Ni material nilikuwa naagiza Marekani. Kuna nyingine last time wakati natengeneza Nyerere sikuweka kwenye bronze, lakini nilikuwa nimeilishia bandarini. Kuna material na kwa ajili ya kufanya, tuna kitu tunaita investment. Kuna transformation ya kutoka kwenye clay mpaka kwenye bronze. Kuna process hapa katikati. Sasa hiyo unapofanya kama ni transformation kutoka kwenye clay kwenda kwenye fiber.
Basi hayo mtaongea na balozi wako. Asante sana jamani, makofi kwake, amefanya kazi nzuri, si ndio?
Asante. Asante.
Amefanya kazi nzuri sana. Mimi jamani, nilipoanza utumishi huu na vita vingi nilipopigwa, sikuwahi kufikiri nitakuja kuchorwa kwenye sanamu. Nilikuwa nafanya tu kumtumikia Mungu, mwisho wa siku nijue kwamba nimeifanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu asiye na faida yoyote, na iwe imepita na kumbukumbu zangu zisahaulike kama wengine. Lakini ninapoona namna hii sielewi. Sielewi. Wala mimi sikutafuta umaarufu wa aina yoyote. Nimemtumikia Mungu. Nashukuru. Asanteni sana. Asante. Nashindwa kuongea zaidi. Naomba niachie hapo keti. Asante sana.
Baskeli wako wapi? Wale wa baskeli wako wapi? Naomba muangalie wale. Endesheni tu wanangu, endesheni baskeli zenu. Endesheni, labda nitafurahi tu, nitaacha kulia. Na wana bango lao wananishukuru. Asante sana. Nasikia mlifanya mashindano yenu jana. Ni jana, yalienda vizuri? Na wewe nakukumbuka wa miaka mingi sana. Nakukumbuka. Yalienda vizuri?
Baba, nashukuru sana, tunashukuru sana.
Ndio.
Yale yalikuwa mashindano, lakini umeyageuza yakawa sherehe.
Oh.
Haijawahi kutokea. Hawa wote ni washiriki wa mashindano ya baisikeli.
Hebu wageuzie na hiyo watu wawe wanaiona wakati.
Haijawahi kutokea mshindi wa kwanza mpaka wa 60 wakapata zawadi, mpaka 61 waliokuwa wamejisajili.
Oh.
Lakini kutoka 61 kwenda nyuma wamepata kishika mkono. Baba, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana
Asante. Nafurahi kama imesaidia.
Baba, tunakushukuru sana.
Asanteni kwa juhudi zenu.
Mshindi wa kwanza amepata 300,000. Haijawahi kutokea mashindano ya baisikeli mshindi wa kwanza akapata 300,000, haijawahi kutokea. Huyu mtoto hapa amekuwa namba 12, amepita zaidi ya watu wengi sana, ila mshindi wa kwanza ameomba, amepata udhuru, ndugu yake anaumwa, yuko hospitali, ameomba umtamkie neno litamfuata, ameomba.
Limefika kule neno langu.
Amina baba.
Asanteni sana, nawashukuru.
Baba, asante sana, nashukuru sana, nashukuru baba.
Mungu awabariki, awakuze. Ukiwa na matukio mengine nitaendelea kuwasupport.
Baba, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Ni mara yangu ya kwanza tangu nimekuwa kuona kanisa la Yesu Kristo limekuwa na uchangamfu. Ndani kuna watu wa mapikipiki, kuna watu wa baskeli, kuna watu wa sijui mambo gani mengi, kuna Masai Gang, kuna Masai Gang wale pale. Nao nimewanunulia, nimewatengenezea studio yao. Kuna wachekeshaji, kuna kina mkali wenu, kina Oscar Nyerere yule pale, kuna watu wa Bongo Movie, kina Dude, kina Ustadh Mashaka. Yani sijawahi kufikiri kanisa linaweza kuwa so fun kiasi hiki. Siku zote nimejua kanisa tangu tunakuwa ni la watu wanaolialia tu kwa ajili ya dhiki za maisha. Lakini this time around tumeona na kushuhudia makusudi ya Yesu Kristo ni tofauti kabisa. Basi baada ya kusema hayo, asanteni, mnaweza kuketi. Labda nimalizie tu sasa kwa ajili ya, nimepokea pia nyimbo moja kutoka kwa mtu aliyeimba kwa mahadhi ya Kigogo Dodoma. Nafikiri ataimba, si ndio? Nasikia ataimba baadaye. Kuna nyimbo ya Kihindi. Mnakumbuka yule Muhindi alikuja last time kuja kuimba ule wimbo wa Kihindi, Tereche Sokoine, Sokoine. Sekohina, Sekohina au Sekohina? Huo wimbo nao alikuja kuimba wimbo huo, lakini ana wimbo mwingine nadhani wa Kihindi tofauti na huo ambao nimesikia sikia. Kwa hivyo nafikiri baadaye kuna nafasi yake atakuja kuimba baadaye. Then kuna nyimbo nilisikia ndani kuna maneno ya Mwamba, lakini nafikiri ni ya kina MC Lon.
Na Mnene Makweta. Nadhani nilisikia wimbo kama huo. Ndani nilisikia kuna maneno ya mwamba. Nadhani mtazisikia baadaye. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Jumapili ijayo itakuwa ni International Partners na theme ya ibada ni kuinuliwa viwango vipya. Kuinuliwa viwango vipya. Jamani, kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimesherehekea birthday kubwa ya kuchinja ng'ombe 10. Asanteni sana kwa kunifanyia, wanangu mmenifanyia birthday hii, na washukuruni sana sana. Na birthday yangu hii niliona haitakamilika keti bila kuwa na mwimbaji ambaye nimemfuatilia na kumpenda kwa muda mrefu sana. Nimependa sana uimbaji wake na hasa nyimbo tatu ambazo kwa kweli zimenifurahisha sana maishani baada ya kuzisikiliza, naye sio mwingine ni Kidumu. Ningependa aje kwenye jukwaa hapa ili waje, pandeni hapa juu, pandeni juu. Yes. Ili yuko na bendi yake. Kidumu ni mtu ambaye nimemfuatilia kwa muda mrefu na ana nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo ambazo mimi binafsi leo nilizipenda zisikike kwenye hafla hii ni wimbo wa Nipe Nguvu, Pokea Sifa na Kimbia, nyimbo tatu. Uimbaji wa Kidumu umenibariki sana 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 sana, umenibariki sana. And Kidumu, una jambo kubwa ndani yako. Mungu alikuhifadhi kwenye maisha. Leo huu ndio umekuja kutimia wakati kwamba jambo lile lililokusudiwa sasa linaenda kutokea maishani. Karibu. Karibu. Kwa hivyo unajua mtu mzima anapoimba, unajua na uimbaji wake pia umekomaa. Waswahili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana. Asanteni sana. Najua ninyi mnatoka Kenya mkiwa wakati wote mnataka kwenda mko huru, lakini wiki hii zawadi yangu ya milioni 20 na wafuata. Asante sana. All right. Hapa naona Chief Apostle Dunstan Maboya amechelewa kufika, lakini amefika. Huyu hapa. Namuona huyu hapa. Kwa hivyo mnaonaje nimpe dakika 2-3 atusalimie na yeye? Mnakumbuka nani mazungumzo yake katika mahubiri yale? Lipi kubwa zaidi unalikumbuka? Thank you. Haya, karibu sana Chief Apostle. Uje hapa. Nafikiri tutatumia mic hii ya pili hapa iliyoko kwangu. Na nadhani mic ya pili, yes, iko. Karibu sana. Karibu sana, tusalimie. Mnaonaje? Makofi. Karibu, karibu, karibu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina lipitalo majina yote. Na ninashukuru Mungu sana kwa kuwekwa katika madhabahu hii katika siku ya leo. Alafu naona watu wote mmependeza. Nilipopata taarifa na kujua kwamba leo ndio siku ya kuzaliwa nabii mkuu, ikabidi lazima nijibane kwa nguvu zote walau nionekane kwa sehemu. Na nilitaka nizungumze pamoja na salamu zote ambazo nimezipata kwa watumishi mbalimbali, lakini kuna salamu maalum kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Mitume Tanzania, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Mwantwala.
Ametoa salamu kwa niaba. Na yule akitoa salamu ina maana ni mitume wote na manabii Tanzania nini nzima. Na zangu binafsi ninazo pia, sema amen. Lakini mimi siku ya leo nitaona tofauti. Haleluya. Mimi nataka tuliheshimu tumbo lililomzaa. Hebu sema tumbo. Kaa. Mara nyingi huwa tunalisahau tumbo. Na mahala popote alipokuwa ametembea Kristo na watu wakamwadimaya, wakamshangaa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa hekima, jinsi alivyokuwa anazungumza kwa busara na matendo aliyokuwa akiyafanya. Watu hawakiangalia birthday yake, waliangalia tumbo la mama yake. Kwa sababu kama lile tumbo lisingekaa vizuri, hata haya usingeyaona. Kama mama asingekuwa na jitihada siku ile, sema amina, na wale wakunga kumwambia jitahidi, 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 usizimie, naona kuna mtoto wa kiume, asingekuwako leo. Mimi nimekuja hapa kutoa hongera kwenye tumbo lililomzaa. Tumbo lililomzaa, sema amina. Kwa maana lilizaa kitu chema, lilizaa kitu kinachozungumza, lilizaa kitu kinachoonekana, lilizaa kitu kinachotafutwa. Ndio maana nasema kwamba heri tumbo lililokuzaa. Baada ya kumaliza hapo, nataka kuambia kwamba hii siku ni njema. Sisi watu wengine tuna matatizo, hatujui tarehe tuliyozaliwa. Baba yangu alisema nimezaliwa Januari 8. Mama yangu akasema usishike, ni Machi 12. Lakini pamoja na mgongano wa baba na mama, nimezaliwa. Sasa inawezekana kuna wengine wote hapa, wote hapa, wote hapa hamjui tarehe zenu. Shikeni tarehe atakayosema mama, sema amina. Kwa maana lile tumbo limekubeba miezi ngapi? 9. Na miezi 9 sio haba. Sasa mimi nasema tu kwa dakika chache, mimi nikuja tu kulibariki tumbo la mama yako. Amen. Kwa sababu kama hilo tumbo lisingekuwepo, usingekuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo tumbo ndio limesababisha mkusanyiko wote huu hapa. Na naliomba hilo tumbo likazidi kubarikiwa, likaone watoto wa watoto wake, sema amen. Neema ikapate kusimama. Lakini kwa yeye nabii mkuu, mimi nitaubariki uzao wa nini? Wa tumbo lako.
Tumbo lako.
Baba hana tumbo, ana kiuno. Baba ana kiuno.
Hapo hapo ndio nilikuwa napataka.
Baba ana kiuno.
Ngoja, hapo hapo ndio nilipokuwa napataka.
Ndio.
Kwa hiyo baba alinibeba mimi, mama alinibeba miezi 9.
Ndio.
Baba alinibeba tangu amezaliwa mpaka kumuoa miaka zaidi ya 40, 30 na ndio aka ngoja
Yeah. Yeah. Aha. Ndio pale nakuja kiuno, sema amina.
kiuno. Kwa hiyo wanaume tunabeba muda mrefu zaidi, tunatunza mbegu isiharibike.
Kiuno. Sasa hapo hapo sema amina. Umesema vizuri.
Amina.
Baba anacho kiuno na Mungu anasema nitaubariki uzao wa nini? Wa tumbo. Yeye amemwangalia mama, sema amina. Kwa maana mama alikuwa ni bingwa wa kuidaka ile mbegu. Umeelewa? Bingwa. Manake asingeidaka asingezaliwa huyu. Hebu mpeni mama hongera, mpe Bwana makofi.
Safi sana.
Na ndio maana Mungu anasema shika sana sheria ya mama yako, usisahau mausia ya nani?
Yes.
Ya baba.
Anayekujua wewe kwa undani ni mama. Baba ameelezwa tu. Kama amebamizwa ni siri ya mama. Sema amina glory. Shika sana sheria ya nani? Usisahau mausia ya nani? Baba yeye anatoa ushauri, maana uhakika kwamba wewe ni wake ni mpaka mama aseme. Come on, mtu mmoja amenielewa hapo. Nabii, nampa hongera General, sema amina. Nampa hongera nani? General.
Yes. Mimi hapo sina ubishi, nimeshakubali. Jamani, mnaonaje imekaje? Makofi kwa Apostle. Sawa sawa. Jamani, tumefurahi hatujafurahi? Kwa kweli jamani, hebu wa baba tujipigie na sie makofi. Manake unajua kutunza mbegu mimba miezi 9, lakini sisi mbegu miaka mpaka uje uoe karibu miaka 20 na au 30. Toka day one unatunza tu ile mbegu hivi. Si utani jamani. Jamani, hebu tujipongeze. Wacha nijizawadie shilingi milioni 100 mimi mwenyewe. Yes, haya sasa baada ya hapo jamani tunamshukuru sana Apostle, Chief Apostle Dunstan Maboya ambaye ameniomba udhuru kidogo, kuna jambo anaenda kwenye msiba mahali, lakini amefurahi kufika na kuhudhuria. Imekuwa siku nzuri, si ndio? Sawa sawa, yenye shamra shamra. Unajua siku ya leo lazima kila tunachoongea hapa kiwe na, ukiniona mimi nafurahi hapa na kucheza hapa mbele kwa furaha, kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa nyakati zote nikitumika tangu umewahi kunisikia, basi ujue kulikuwa na nyakati za kuwa niko serious madhabahuni namna hii. Sichezi, sicheki, siketi wala kiti mbele kilikuwa hamna. Hili usilipotezee, ni la kukumbuka siku zote. Ukiniona leo nacheza na furaha, jua huu ni wakati mwingine tena umekuja kwenye maisha. Usitake kunirudisha mwaka 2006, wakati huu ni mwaka 2023. Nataka ulikumbuke hilo neno sana. Wakati wa kutafuta, mstari wa 6, wakati wa kutafuta na wakati wa nini? Kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Maana yake ni hii: jifunze kutafuta fedha, kwa sababu kuna wakati utahitaji kuzipoteza, kuziwekeza kwenye miradi ili zikuletee faida. Anasema wakati wa kuweka, jifunze kujiwekea akiba, halafu jifunze kutoa kwenye akiba ili usiwe umejilimbikizia. Jifunze kupoteza. Kutupa maana yake ni kugawia wahitaji. Hili neno msikae mlisahau. Suleiman mpaka aandike hivi alikuwa na akili ya kutosha katika kuandika hivi. Sasa naomba unisikilize mstari huu, neno hili ninalotaka kulisema. Kila unaposherehekea ongezeko la mwaka mmoja zaidi katika maisha yako, ujue pia na majukumu yako yanabadilika kulingana na nyakati. Narudia, leo sio birthday, narudia. Kila unaposherehekea ongezeko la mwaka mmoja zaidi wapi? Maishani mwako, ujue pia na majukumu yako yanabadilika kulingana na nyakati.
Majukumu niliyokuwa nayo mwaka 2007, 2008 sio majukumu nilionayo sasa. Majukumu mwaka 2006, 7, 8, mwaka 2005, mwaka 2004, mwaka 2003 nilikuwa na wajenga watu nyie kiroho kwanza, weka msingi kwenye roho. Lakini kuanzia mwaka 2020, 21, 22, 23 nimeanza kuwekeza kwenye maisha ya watu. Mfano, ungekuja ibadani leo ungekuja ibadani ukakuta nagawa tu mitaji kwa watu, alafu nikasema Mungu awabariki akawaongeza akawapanue mjini mkafanikiwe, nendeni nyumbani kwa amani ya Bwana. Ujue hiyo ni baraka tosha. Yaani hata usingesikia kitu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na nyakati ambazo ulikuja ukanikuta naombea tu watu, naombea tu watu, naombea tu watu mpaka ukasema maombi yataisha saa ngapi? Si ni kweli? Ungeniambia niache? Kwa sababu huo ndio ulikuwa na huu nao. Kwa hiyo wewe usikae unasema nangojea saa ngapi ataniwekea mkono. Nataka nikwambie hivi, mzazi kazi yake ni kulea mtoto. Wakati uko mdogo, mimi na watoto wangu wakubwa sasa ni wakubwa kabisa, wana familia zao, lakini walipokuwa wadogo nilikuwa nikifanya kazi zangu iwe ni za studio za nini, nikirudi lazima nije na mkate nyumbani, Blue Band. Wakati ule miaka ile ilikuwa Blue Band, Na peanut butter, maana walikuwa wanapenda kula peanut butter, Nutella pia, Nutella zile Nutella, kama hujui usijali, mradi unajua ngurumo ya upepo. Kwa hiyo nazichukua zote hizo, nazifanyaje? Nabeba kwenye nini? Mfuko. Sana narudi nyumbani, niangalie. Wakati narudi, baba, baba, wananipokea. Wanaziweka kwenye friji, wanakata, wanapaka, wanakula, wanachafuka huku kote. Huo ni wakati wao. Una unachoweza kuwadai. Una unachoweza kuwaambia, sasa mmeshakula, mmeshiba, naomba sasa mkafanye kazi. Bado watakula tena na tena na tena. Na lazima ulete chakula tena na tena na tena. Kama kuna kazi, hiyo ndio kazi yako wakati huo. Lakini sasa hivi wamekuwa. Kwa mfano, hebu simama. Ndevu. Ana familia yake. Hebu sogea, sogea kidogo. Hapa. Sasa tunamwona huyu ndio alikuwa akifurahi wakati ule. Lakini sasa hivi nikiwa narudi namna hii, hawezi kuniambia ile mikate mbona huyu hivi alivyo, hawezi kuniambia ile mikate na peanut butter iko wapi? Eti utaniuliza kweli? Hawezi kuniuliza. Nikiwa narudi na lori limejaa labda mabati, misumari, nondo, hawezi kusema sasa lori zima hili baada ya kupakia peanut butter na mikate unapakia nondo. Hawezi kuniuliza hicho kitu. Ila mimi naweza nikikaa, mfano nimekuja amenipokea nikakaa namna hii nimechoka, huyu lazima amwambie mke wake, tengeneza kikombe cha chai mpe baba. Ni zamu yake yeye sasa, kwa sababu huo ndio wakati wake yeye wa kurudisha kwa baba. Nafikiri mnanielewa ninachoongea. Kwa hiyo wewe ukiwa unasema mbona siku hizi ateremki atuletee huku chini mikate na peanut butter, sijui kama mmenielewa. Huu ni mfano. Wangapi wamenielewa? Jua huu ni wakati mwingine mimi ndio nataka wewe ulete mikate na peanut butter nikiketi. Ukitaka mikate na peanut butter ya kiroho, nimeshaweka kwa watumishi wangu kwa kuwawekea mikono, wana mikate na peanut butter. Njoo siku ya Jumanne na Alhamisi wa kuwekea mikono upokee peanut butter na mikate ya kiroho. Wenye akili watakuwa wamenielewa.
Lakini ukitegemea kwamba huyu baba yule yule wa mwaka 2005 na 6 atuletee mikate, atuwekee, atuambie sijui nini sijui. Sasa hivi huu ni wakati mwingine na mambo mengine. Sasa hivi niwaambie ninachokifanya ni hiki. Yaani ukiniona kwa macho yako hivi, hebu niangalie hivi, ni saa ya kusema baba huyu hapa. Yaani nimepokea baraka zangu zote, nimepokea uponyaji wangu wote, nimepokea mahitaji yangu yote. Na ili kuthibitisha kwamba nimepokea, naenda kupanda mbegu kwamba nimepokea. Lakini ukikaa tu pee, jua nyakati zinaenda zikabadilika. Huwezi kumtegemea baba yako yule aliyekuwa anakulea wewe zamani, huwezi kumtegemea aendelee kukuletea mikate na peanut butter mpaka umekuwa na ndevu, umekuwa mtu mkubwa. Ni wakati wako sasa wa kujua jinsi ya kuchukua, ya kupokea kwa njia ingine ya kudaka. Maadamu unaniona hapa hivi, na ongezeko kwenye maisha, na kutamkia nguvu hii ya Mungu iliyo ndani yangu ije ndani yako sasa, ifanye marekebisho makubwa yote muhimu yaliyokuwa yanakusudiwa kufanyika ndani yako, ikuongeze ngazi mpya, daraja jipya kwenye maisha yako, utoke maisha ya chini upande level mpya kiroho na kimwili na kiuchumi kwenye maisha yako, ukazione baraka za Mungu maishani mwako, ukawe ni wakati mpya maishani mwako wa kuvuna baraka zilizo mpya. Imekuwa kwako. Unaweza kuketi. Baada ya kusema hayo, sasa nitarudisha kipindi hiki kwa balozi. Sadaka maalum ananiambia. Okay, wangapi wana sadaka maalum? Ngoja na mimi nishikia kwangu. Katika sadaka hii maalum unayoshika, nataka siku ya leo ya kumbukizi ya birthday, sadaka hii maalum hii ni pamoja na zawadi utakayotoa wewe kwa ajili ya birthday. Naomba tu nitamkie hapa moja kwa moja, maana huenda sitapata huu muda tena. Roho wa Mungu ananiongoza kusema maneno haya. Sadaka yako hii maalum ikawe ni uzio wa kumzuia adui nje ya fensi yako, nje ya fensi ya mafanikio yako, nje ya fensi ya maendeleo yako, nje ya fensi ya maisha yako kiroho na kimwili. Afungiwe nje kabisa, asiweze kudhuru mafanikio yako. Imekuwa kwako. Kwa hiyo sasa keti, keti, chukua sadaka yako maalum. Chukua sadaka yako maalum.
Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Mrisho Gambo, karibu sana. Karibu sana, makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari GeorDavie pamoja na mama, viongozi wote wa dini mlioko hapa, mitume mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, waumini mlioko hapa na wananchi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo nimehemewa Nilikuwa nina shughuli kule ya Idi Pili, lakini kia nikiangalia muda nikaambia hapana, siwezi kukubali birthday ya baba leo ilipite. Kwa hiyo nikashiriki, baadaye nikaomba udhuru ili na mimi nijue ni sehemu ya jambo hili la kihistoria katika eneo letu. Happy birthday baba. Maneno yangu ya leo yatakuwa ni machache sana. La kwanza, sijui kama baba anakumbuka, lakini nakumbuka mwaka 2005 wakati nasoma chuo cha uhasibu Arusha, nilikuwa nasoma pale computer science. Kuna mama mmoja, yeye ana taaluma ya upishi. Alikuwa anapikia wanafunzi pale chuoni. Siku moja akaniambia, we kijana, kuna mahali nikikupeleka utabarikiwa zaidi. Lakini hakuniambia ni wapi. Siku hiyo ya Jumapili akanifuata pale chuoni, tukaja naye mpaka kwenye eneo hili. Kipindi hiko halijapendeza kama lilivyopendeza leo. Sasa hivi limependeza zaidi. Tukaja hapa tukasikiliza mahubiri yako baba. Uliongea maneno ya kutia moyo sana. Na mimi binafsi nilijiona kuguswa kipindi hiko nikiwa mwanafunzi tu wa chuo. Kuna maneno uliyasema mpaka leo nayakumbuka. Ulisema kwamba kuna vijana hapa leo wanaonekana kama ni vijana dhalili vile, lakini Mungu amenionyesha watakuwa na kesho kubwa zaidi siku zijazo. Nataka nikuhakikishie baba, toka nilipomaliza pale, kwanza nilipomaliza chuo mwaka 2005, nakumbuka nilimaliza tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2008 ndio nilimaliza chuo. Lakini tarehe 1 mwezi wa 7 2008 nikaajiriwa, nikapata kazi. Na ilipofika tena mwaka 2012 nikiwa na umri, mimi nilikuwa naomba pia, maana nimefikiria zawadi ya kumpa. Kila nikitafuta zawadi, alafu nikiangalia uzito wa nabii mkuu nasema hii hapana, bado bwana. Kwa hiyo naomba mnikubalie, na kama ataridhia mimi nimpe zawadi ndogo tu ya shilingi milioni 1. Sasa yeye mwenyewe ataamua atafute kitu gani ambacho akikiona atakuwa anamkumbuka mtoto wake anaitwa Mrisho Gambo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Mrisho Gambo, asante sana. Hii ni mbegu nzuri sana umetoa inayotia moyo katika maendeleo, kufanya maendeleo zaidi kwa wananchi wako. Asante sana. Lakini pia nataka nikushukuru kabla hujaenda kuketi. Naomba nikushukuru jamani, mimi binafsi keti kidogo. Mimi binafsi nampenda Mheshimiwa Mbunge. Mimi binafsi nampenda kwa moyo wangu wote, namuombea sala zangu azidi kufanikiwa, azidi kwenda juu zaidi, azidi kupanda ngazi. Namuombea pia kwa Mungu kwamba hata rais azidi kumwamini katika mambo mengi. Ni maombi yangu, ni maombi ya moyo wangu kama nabii wa Bwana, kama ninavyomwombea rais wetu wa nchi. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mama alikuwa na ombi kidogo. Hebu alipokusikia unaongea alikuwa na ombi kidogo, naomba nimpe yeye mwenyewe aliongee, maana unajua sauti ya kina mama nayo ina ongea kidogo. Mic yako iko wapi? Hebu simama.
Sijui kusema vizuri sana kwa mambo ya siasa, lakini ninayo heshima nyingi sana kusimama mbele yako na kusema ombi hili. Ninayo imani kubwa sana na ni maombi yangu ya siku nyingi, na kila wanapokuja viongozi wa serikali ninasikia moyoni kuchemka na kuungua kama nitapata nafasi kusema kitu hiki. Ninaomba ombi hili limfikie mama kiongozi wetu, Rais. Na mimi ni mama hapa, mke wa mheshimiwa hapa.
Barabara yetu ya kwenda kwa nyumbani kwa mheshimiwa sio nzuri kabisa. Na tumejaribu sana kuitengeneza. Nakumbuka baba alijitolea sana wakati amehamia. Wananchi hapo wakamtukana na kumvunjia heshima yake, lakini hakujali, aliendelea kufanya inayowezekana. Kwa kiasi fulani njia inapitika, lakini ni mto, si barabara. Kama kibali hiki kikikubalika, maneno haya yakikubalika mbele yako mheshimiwa mbunge wetu, tafadhali mtengenezeni mheshimiwa barabara yake ili aweze kupita kutoa msaada zaidi kwa watu. Tafadhali nimeomba, na kama nimekosea unisamehe, na baba unisamehe kama nimekuvunjia heshima. Tafadhali naomba ombi hili lifike. Na mimi ni mama, ningependa kuona baba anapita vizuri na magari yake kupeleka misaada sehemu mbalimbali, na ninayo furaha sana kila anapotoa kwa wananchi mbalimbali wanaotuzunguka. Asante sana. Asante sana. Asante baba.
Na ndio maana nilisema ni vizuri aongee, maana alikuwa ananiambia anaongea hivi sasa simsikii. Nikamwambia nitakupa uongee na hata yeye anisikii. Kwa hiyo lakini naona kumbe alikuwa anaongea. Na natambua kwamba eneo la huku liko nje ya mkoa wa Arusha, nafikiri jimbo la Arusha liko Arumeru, lakini nadhani mkishakuwa serikalini hakugongani kule serikalini, itafika tu kunakohusika, itafika. Mimi nakushukuru sana. Kila nikikuangalia mheshimiwa, napata motisha wa kusaidia wananchi. Kila nikikuangalia, yani najisikia nina deni la kusaidia watu zaidi. Kwa hivyo, na tangu Januari mpaka sasa nimetumia karibu milioni 400 kusaidia watu mbalimbali na shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii. Naomba Mungu anijalie neema hiyo niendelee kusaidia watu zaidi zaidi. Na nakushukuru kwa sababu umenitia moyo mara nyingi sana, na yale uliyoyaongea leo itakuwa chachu mpya kwangu katika maendeleo. Nifikishie salamu kwa viongozi wengine wa siasa na ngazi za bunge, na ombi lile nimelipokea na nitalifanyia kazi kwa heshima zote. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Asanteni sana na washukuru sana. Muendelee kumlinda baba, ni wa thamani sana.
Tuna imani naye, tuna imani na GeorDavie.
Asante, makofi kwake Mheshimiwa Mrisho Gambo. Asante sana, asante sana. Basi wakati huu ningeomba, kwa sababu tunaenda kukaribia kabisa, tunaweza kupata chakula. Yule mwandaaji wa keki apate watu wachache ili aweze kushusha zile zinazotakiwa kwenda kukatwa katwa, ambazo zitakatwa katwa pale ili ziweze kwenda kwenye chakula.